Wanasema ndani ya Gusii Stadium hapatoki mtu, ndani ya Gusii Stadium hapatoki pointi. Lakini jana tuliona Gusii Stadium palitoka pointi na pia kuna majeraha ambayo yalipatikana kule ndani ya Gusii Stadium. Tunaongelea Gor Mahia wakicheza na Shabana ndani ya Nyanza Derby. So siku hiyo ya jana tuliona kuna wale mashabiki waliweza kupata majeraha, kukakuwa na vuta ni kuvute ndani ya uwanja kutoka kwa pande zote za mashabiki, na pia tuliona shirikisho la kandanda humu nchini Kenya wakiandika barua wakisema yale yote ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hivyo Mark, uliona yale yote ambayo yalifanyika kule ndani ya Gusii Stadium. Do you think the standards of stadiums zenye tuko nazo humu nchini Kenya, such games zinafaa kuwa zinachukuliwa ndani ya hivyo viwanja ama ni kipi ambacho kinastahili kufanyika?
First of all, kuandaa hiyo mechi at a stadium like that was always a recipe for disaster. Reason as to why nasema hivyo ni kwa sababu both teams zilikuwa on good form heading to the game. And as we know, Shabana fans, anytime the team is doing well, traditionally euphoria lazima itakuwa, watajaza stadium tena. Last season hatukuiona sana, ilididimia as the season progressed because matokeo ambayo walikuwa wanapata waki fight for relegation hayakuwa ya kuridhisha vile. But right now they were both in the hunt for the title. Shabana wangeshinda hii game wangekuwa only 4-5 points behind Police. Gor Mahia wangeshinda, unaona saizi wako only 3 points behind Kenya Police ambao waliweza kushinda game yao dhidi ya Kariobangi Sharks at the same time pale Machakos.
3 points. Sharks.
So this was always a high stakes game. Kwa hivyo nashangaa ni kwa nini FKF hawakuangalia hiyo situation wakasema mbona tusipeleke angalau Nyayo Stadium, because Nyayo Stadium hata kama ni stadium ambayo tumeona bado haina capacity ya kuhost games kama Harambee Stars, games kama AFC Leopards, because mafans wana flock. Tulikuwa pale ugani na tuliona sisi wenyewe pamoja na wewe. I think hii stadium ilikuwa na uwezo ya ku hold hii game because Shabana fans as much as wako, I don't think ni hiyo game imefikisha ile hype ya AFC Leopards bado Mashemeji Derby. So it will have been better to shift it hapo for just this weekend tuone vile kungeenda, because otherwise what happened was quite unfortunate. Ideally football should be about tushinde, tumalize na tuende home, but unaona because of battle for pride, because saizi imeanza kuwa dubbed Nyanza Derby. Of course during derbies hata worldwide unaonanga pale kama for example Argentina River Plate na Boca Juniors, unaonanga the same things happen.
Boca Juniors.
Ukienda pale North London Derby, you see these things like this Glasgow Derby pale Celtic Rangers. Hizi vitu lazima kuwa na hiyo kitu lazima happen, but nyanja ambazo tuko nazo, especially Nyayo, should have been used for this one, because wase ingefaa waangalie, wa consider security risks ni gani hapa, what do we stand to lose? Because otherwise if that had happened, hizi hatungeona mashabiki wakiumia wamepelekwa hospitalini. It was very sad what we saw.
Hospitalini ya.
And also one last thing, I think ticketing systems need to be adhered to, they need to be better, because hii ndo kitu imechangia kitu ingine, because una make 10,000 tickets available, yet unaona kwa uwanja watu ni 30,000 in a 10,000 capacity stadium. Uliona pale Harambee Stars the same thing happened, 30,000 seat capacity, but unaona wase wenye walikuja grao walikuwa more than 100,000. So ticketing systems need to be adhered to, and I hope by kuhost CHAN 2024 watu watalearn a thing or two about importance ya sticking to protocol. Na kama umeuza hizo tickets 30, umeuza hizo tickets 30, kama hukununua tosheka, watchia kwa sofa set. What is the problem with watch game kwa sofa set? Yes.
Evans, do you think hii stuff ya hooliganism tena imeanza kurudi kwa viwanja, as much as mafans wote tuliona walikuwa wana try au wanarusha mawe, but do you think hiyo hooliganism imerudi kwa viwanja, na what's the best way to kill this hooliganism?
Mi ukiniuliza from my perspective kwanza, natuma risala za rambirambi kwa wale wote waliopata majeruhi kule Gusii. Kitendo ambacho kilifanyika Gusii si kitendo cha kuitolea jicho, bali nadhani kwamba it's high time sisi kama Kenyan football na stakeholders wa KPL inafaa tuangalie, to consider so many things before taking a high risk match kama hiyo kwa a small seater capacity stadium like huko Nyanza. One, I think FKF made a wrong decision. Why? Because apart from Gor Mahia and FC Leopards, Shabana is the third force in terms of following. Mashabiki wao ni wengi zaidi.
Wengi, true.
Yes. Hao ndio wanaitwa the third force in Kenyan football. So I think it would have been best kama hiyo game ingepelekwa place kama even Machakos or at least ingepelekwa Nyayo. Because tumeona Nyayo game ya Harambee Stars ilichezwa huku, game ya Junior Starlets ilichezwa huku. As much as ilikuwa na issues mingi, it would have been easy to contain the crowd. Then regarding the hooliganism, I think it is something that has been persistent in Kenyan football. But I think it's high time authorities need to act because ukiangalia, it's not just about fans. Tumeona a week ago pia mwanahabari yes, pale Dandora pia aliumizwa na inasemekana kwamba na askari.
True. Pale Dandora.
So ni vitu ambavyo federation lazima put measures into place, not just federation, stakeholders, all those involved kwa management and running of football in the country lazima wahakikishe kwamba the safety of the players, safety of the media, safety of the players, journalists and everybody involved iko fronted. Then maybe lastly, in matters hooliganism, me I think pia inafaa to deal na individuals without going about club or maybe, yes, you profile individuals, not profiling a group.
Yeah, true. True. Yeah, true. Because hata ukiangalia kwa zile clips kuna watu walikuwa individuals walikuwa wanaonekana tu wanarusha mawe tu live live.
Yes.
Yeah.
Juu ukiangalia, most of the time we associate Gor Mahia na hooliganism. Gor Mahia ikikutana na FC Leopards, most of the time people assume kwamba ni mashabiki wa Gor Mahia ndio huanzisha chaos, yes.
Wa Gor Mahia ndio walianzisha vita.
Of which ukijaribu kuangalia in most cases hata sometimes si mashabiki, sometimes unapata ni wale walevi wenye wamejitokeza uwanjani wanaanza kuleta vurugu.
Yeah. Ni first time yake labda.
Yes. So I think it should be noted that hooliganism inaanza na mimi, wewe na mtu mwingine. So we all have to take precaution before this spirals out of control. So it is high time we need to get our act together as a federation and as stakeholders.
Mark, nikisikia kauli zenu nyi wote like mnasema hizi games inafaa uangalie stadiums za kuweka, but now my question is, ukiangalia game kama ya Shabana, mashabiki ambao wanajitokeza kwa wingi sana kwenda kuwatch game za Shabana ni wale watu local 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 local, but what if game ikiletwa mahali kama Nyayo, Kasarani, Machakos, hauoni kama in quotes mama mboga, mtu wa bodaboda, mkulima pia atakuwa amekosa ile nafasi ya kwenda kuona timu yake ya nyumbani because pale Kisii anaweza fika pale kwa urahisi compared to kusafiri kukuja mpaka Nairobi ama mpaka Machakos.
Yes. Ideally hivyo ndivyo inafaa ikue. Like now, for example, even with Gor Mahia ambao tuliona juzi wameannounce that wanajenga uga mpya pale Machakos karibu na
Machakos.
Lukenya.
Lukenya, yet a majority of their fan base wako Nyanza, hizo pande za Kisumu and stuff. Shabana wako at an advantage in the sense that wanacheza their home games Kisii, the very heart of where most mashabiki wengi wa Shabana wanatoka hilo eneo.
Kisii, yeah.
But at the end of the day, realistically tuko wapi saa hii? Unajua ni vizuri tuangalie reality. Right now sisi si country, si bado ni third world country. Tunaona hizi teams hazina grau zao kivyao. Hata hii Gor Mahia, sorry to say, but hata hii grau wanataka kujenga, you never know, ku maintain stadium ni ngumu, you need a lot of resources.
True, true, true.
Even building it in the first place, forget renovate nini, maintaining it ni kazi mingi. You need to partner with private sector, vitu kama hizo. So I think for me that is what needs to happen, but it's easier said than done. Na lazima tukuwe realistic, tuko wapi saa hizi? Wacha juu ni game moja one off na ni game high risk, ilete Nairobi, ilete Kasarani, ilete Nyayo Stadium. Wao watu wanajua because it's just a one off game, si ati utashinda ukienda Nairobi week in and out. Utasave time yako na uweze kukuja. So
But maybe yule fan ana support Shabana because kuona Shabana ikicheza na Gor. Huyu shabiki ana support Shabana ama ana support Kakamega Homeboys kuona Homeboys wakicheza na FC Leopard.
exactly.
Unaona? So like pia tutakuwa like, are we killing pia hiyo fan base?
No, we won't be killing it. It's because ni just one game. Na lazima tukuwe realistic with where we are right now. But in future, Hii club, because of where it is na the way it's highly marketable, unaona partners wameanza kuja kama SportPesa. Just partner with more private sectors, right? Because unaona hii team iko fan base na private nini companies zitataka kuona haya, we can get exposure from this. Then tumia hiyo to your leverage, jenga uga mzuri pale Kisii. Kuna time governor alikuwa anasema ati there are plans to build another stadium right next to airstrip ya huko. So use the private sector to your advantage, use the county government to your advantage, come up with a stadium that will meet those standards ambazo zinaweza fanya hiyo game ikuwe safe kuwa kuhost teams kubwa kubwa kama AFC na Gor Mahia. Hiyo ndo maono yangu.
Evans, mwisho mwisho haraka haraka tu tukimalizia, jinsi ambavyo pia ulikuwa umeguzia pale awali, individuals inafaa sasa tuseme kama ni individual mtu fulani ama huyu huyu na fulani ndio amefanya haya mambo, lakini mwisho tu labda wewe kama mshikadau wa masuala ya kandanda humu nchini Kenya, mwanahabari, ni kipi ambacho tukienda mbele shirikisho la kandanda inafaa liangazie sana kumaliza haya mambo ya hooliganism viwanjani?
Nadhani kwamba kumaliza hooliganism uwanjani unahitaji vitu viwili. Angazia safety na security. Hizo ndo maswala mbili ambayo shirikisho la soka humu nchini linafaa liangazie, because ukijaribu kuangalia hizi shida zote zinatokana sababu na wrong decisions that zile tuna make, because huwezi peleka high risk match uga kama wa Nyanza.
Wa Nyanza ya kweli.
Ndio.
Haya, kwa hivyo hayo ndio ambayo tumekuwa nayo kuhusiana na mechi ambayo ilikuwa inachezwa ndani ya Gusii Stadium, Shabana wakicheza na Gor Mahia dimba la Nyanza Derby. Haya mambo yote ama hooliganism ilianza kwa mashabiki tu wenyewe. Mara ya kwanza wajasema refari ameonea timu fulani, sijui ati amefanyia timu fulani, alafu mechi inasimamishwa haiendelei kabisa. Yale yote yalifanyika, kuna wale ambao waliumia vibaya, kisha baadaye mechi ikakuja ikaendelea. Kufikia hapo hatuna la ziada. Yamekuwa makala ya recap ndani ya Pulse Sports Kenya, ukiwa nami Ambunya Kingsley Brian.
Osuru Evans.
Mark Kinyanjui Kinyawai.
Ha, bye bye for now.
Shukrani.
Adios.